Ukienda ulize wasichana, nitajie vijana majina tatu za vijana wenye ni maplayer, utasikia Brayo ndo itaanza, unaona? Ukiuliza mwizi ni nani, utaambiwa ni Brayo. Ukiuliza mtu mbaya utaambiwa ni Brayo, unaona? Sasa ndo hata nimeambia KING'ORI juzi vita sasa mimi sitaki tena, tumebadilisha jina. Asiwahi niita Brayo tena. As from today, akitaka kuniita niite Mapesa Wetu. Hiyo ndio jina yangu, Mapesa Wetu.
Hello, hello, my good people. Mko aje? Hata mimi niko salama, ninashukuru Mungu. Nataka kuwasalimia na pia kuwashukuru sana kwa sababu ya upendo wenyu wenye mmeendelea kusubscribe, kuview, kushare. Si God bless you sana. Niko na my boy hapa, Brayo. Si awasalimie, amenitembelea. Nikamwambia wacha tusalimie viewers. Mmekaa bila waliacha mliacha akiwa mtu wa ma comedy comedy, wa mavita vita mingi. Wacha wasalimie halafu tuendelee. Hi.
Hi viewers, hata wewe auntie sasa. Tumekawiana sana hapa hivi kwa show. Hey, ilikuwa ni kitambo sana. The last time nilikuanga hapa hivi. Na unajua nilikuanga hapa juu ya nini? Juu ya ule KING'ORI.
Lakini wajua KING'ORI ni kutupata, alitupata, si ati ulikuwa hapa juu yake.
Okay.
Alitupata off guard.
Naweza sema nilikuwa hapa juu yake, juu ile kitu yenye nilikuwa nifanye, nilifanya juu yake. Na maanisha nilimpiga, unaona? Lakini sasa hiyo story ya vita, manze nilimaliza. Unajua? Watu walikuwa wamenizoea kama mtu wa vita sana. Lakini hawakuwa wanajua ati mimi ndio hata nilikuwa naumia. Unaona? Kama ukiangalia hapa hivi kwa jicho hapa, niko na black eye. Hii black eye ililetwa na KING'ORI. So, nikaamua tu kumforgive, unaona? So, niliamua tu hata by then nilimuita. Hii sasa ni surprise hata hukuwa unajua. Niliita KING'ORI kando, tukaongea na yeye, akaniambia kenye alikuwa ananiambia.
Really?
Sasa ni ile hata sijui mbona hatujakaa na yeye. Ningemleta akwambie, lakini tulisha reconcile tukamaliza hii story yote. Nikamwambia mimi yenyewe nimemsamehea, nimemforgive, eh. Tuendelee tu kugrow pamoja, unaona? Juu unaona hata watu walikuwa wamenizoea kama mtu wa vita. Na mimi kuongea ukweli, mimi sikuangi mtu wa vita. Lakini sasa ikifika ni kwa KING'ORI, KING'ORI alikuwa afanya nasikia tu nimekasirika, hadi tu naona tu vita. Lakini I hope from now hakuna vita tena. Yeah.
Wa, uko serious. Ati ulikuwa unataka kufanya nini?
Ehe. Kama hapa hivi ama unaulizaje?
Nimesikia ukisema hata ulikuwa unataka kuleta KING'ORI, kumleta kwangu ama?
Unajua mimi sikuwa nataka hiyo business yenyu, nilikuwa nataka tu akama hapa hivi tukuwe na ile story ya tusha forgiveana. Unaona, ukisikia wewe, juu ndo nilikuwa nataka sana sana usikie. Tusha forgiveana, hakuna vita tena kati yangu na yeye. Lakini saa hii nita make sure hata akini cross aje, mi hata heri tu hata watu waone nikiwa pale. Mi vita sitaki tena. Sitaki vita.
Wow, that's nice. Imagine kama umebadilishwa na Mungu. Unajua hata mi sipendi vita. Si unajua hivyo kutoka kitambo. Si unaweza peana story yangu. Mi si mtu wa mavita. Na in fact hata saa zingine watu wanashindangwa kwani sometimes nina react aje. Lakini to me, mi sipendi hizo mambo magrudges watu wanakuanga nazo. Na hata juzi niliingia tu kwa YouTube yake na nikaona walipatana na Maggie. Na at least ninashukuru Mungu hata kwa hiyo hatua anachukua, cause haijakuwa mbaya. Cause kama mtu amejirealize na apige hatua ingine na achane na zile mambo alikuwa nazo, sio ni furaha yangu. Kuna kitu hata niliona akisema ati anataka kunishukuru sana.
KING'ORI.
KING'ORI. Kwa hiyo wakiongea na Maggie ati na anasema ati hakuwa anaamini ati nimemwacha, but amekuja kujua Venye nilichukulia hizo mambo na nikakuwa serious, imemfundisha sana. Na mi pia nikasikia kusema ni asanti cause ni vizuri mtu kuagree. Unajua siku hizi si nyi mtu mnasema ukiachwa kubali kuachika.
Wachika.
Kwa nini usikubali? Na one thing yenye ilikuwa imefanya mi nimuache ni kwa sababu ya bibi yake na mtoto wake, ndio I take care of them. So na sababu sasa amekubali, mimi nikuwe na shida gani? Kama mmekubali kuongea kama men, hata kama siko, cause hata hiyo vita nilisikia na nikasema mi sitaongea na viewers, nyi piganeni na huko cause nyi ndio mnajua kenye mnaulizana. But kama mmekuja na umereconcile na mmekuwa pamoja, mi sina shida, mi sina shida.
Naona.
Bora tu msiniweke katikati yenyu, hiyo tu ndio staki.
Unajua auntie, naona ni kama maybe ndio mi hata ndo sikuwa naelewa King'ori. Lakini unaona venye tulikaa chini, akaniomba msamaha, pia mi nikamwomba msamaha. Nilikuja kuona ni kama mi ndio sikuwa naelewa King'ori hata kidogo. King'ori ni msee mfiti sana. King'ori ni msee mwenye mnaweza share naye ideas. Na msaidiane. King'ori si msee mbaya by the way, auntie.
Mi sina shida. Si, nilikuwa ninaambia viewers isipokuwa ni venye ni mtu wa uongo uongo, hata kwa business, mambo kama hizi za online na nini, hizo ni vitu mnaweza pelekana sana. But sasa upande wa uongo tu mi ndio tulikosana na King'ori, cause angeniambia from the day one, mi niko na bibi, mimi niko na mtoto.
Unajua King'ori venye nimemuona ni msee kaa sahii ameamua tu kurudi form, eh? Mambo mingi ni kama ameacha, unaona? Ukiona ni mimi na yeye tumeweza kukaa chini tukaongea, tukaona acha tu tuforgiviane. King'ori ni msee mwingine mfiti sana. Sasa juu hata hiyo kuforgiviana, nimemwambia tu tuchange jina. Hata auntie sasa nataka ujue. From leo mi si Brayo tena. Juu unaona ukiangalia mabrayo, mabrayo wanakuanga ni wale watu wa vita. Unaona? Mabrayo ni wale watu wenye ukienda ulize wasichana, nitajie vijana majina tatu za vijana wenye ni maplayer, utasikia Brayo ndo itaanza, unaona? Ukiuliza mwizi ni nani, utaambiwa ni Brayo. Ukiuliza mtu mbaya utaambiwa ni Brayo, unaona? Sasa ndo hata nimeambia King'ori juzi vita sasa mi sitaki tena, tumebadilisha jina. Asiwahi niita Brayo tena. As from today, akitaka kuniita niite Mapesa Wetu. Hiyo ndio jina yangu, Mapesa Wetu.
Wow, umejiitanisha na YouTube. Na in fact viewers, si mnajua Brayo nilimuonyesha jinsi ya kufungua YouTube. Na in fact huyu kijana kazi yenye anafanya huko, ni kazi ya ajabu. Nataka kukushukuru pia ni kwa sababu haujalala, umekuwa active sana. Hata kama bado hujapata subscribers wengi, ninaamini watakuja na viewers ninataka kuwaomba tu hapa. Mnasikia Brayo amesema mpaka jina siku anaitwa Brayo cause ninasikianga sijui wachana Brayo, wachana Kevo na huyo mwingine.
Na Steve, unaona hizo majina? Oh, Steve, Brayo, Steve.
Hey, Steve. Steve ni player kweli.
Unaona?
Steve alikuwa bwana yangu na si barabara yangu hakuwa player, alikuwa anaitwa Steve hata yeye. But sasa alikuwa anaitwa Steven. So viewers, nataka kwanza tu niwaombe kwa heshima kwa sababu ninajua mnanipenda. Na huyu kijana ni wetu na si tulisema hii channel ni yetu. At least ni vizuri mtu akikuja tumeona ako na kitu anaweza kufanya, si pia tuweze kumfanya hata yeye grow tu, aendelee tu. Si ninawaomba tu mwende tu uko Mapesa Wetu. Nasema ni channel yake anaitwa Mapesa Yetu, na huyu kijana kazi anafanya, anajituma, sio mchezo. Ninaamini tukimshikilia si tutakuwa wa baraka tu kwa maisha yake, na siku moja tu atakuwa anasema nilipitia kwa Queen Suzy na hao watu wakanipenda na pia wakaweza kuniinua, wamenisubscribia. Si please tu mwende huko ukisubscribe na pia ucomment useme from Queen Suzy. Si nitafurahi sana tu nikikuona huko haki, cause ninajua nyinyi ni familia yangu na nyinyi ni watu wa ajabu.
Lakini
Tafadhali.
auntie, kama watu ndo walikuinua, sinajua hata mimi wanaweza niinua.
Hey.
Ah, si wachoyo.
Si wachoyo, ni wazuri in fact. Hawa ni watu wa maana sana.
So kama vile umewaambia wakifika pale wanaandika from Queen Suzy. Najua from saa hii nitakuwa na masubscribers wengi na wametoka hapa hivi kwako. Pia wewe asanti sana by the way kwa kunipea masubscriber. Nashukuru sana. Nikipost kitu wanaona. Ukipost wanaona. Si wote ni kitu moja.
Yeah.
Yes.
Yeah, nitafurahi sana mkifanya hivyo kwa huyu kijana wetu, hata yeye tumfanye agrow. Cause najua amnanga hiyo mahatahati, nyinyi ni watu wa maana sana. Na hivyo tu huwa ninawaambia, kama sio nyinyi singekuwa ninapata nguvu hata ya kufanya lolote tu, but ni kwa sababu yenyu huwa ninapata nguvu kila siku kila siku, kwa sababu tu ya upendo wenyu. Ninaomba tu huo upendo muonyeshe huyu kijana, na pia yeye akigrow ninajua atakuwa baraka pia na yeye kwa watu wengine pia. Na hivyo si ni kujenga nchi na mambo ikue poa na tutabarikiwa pamoja.
Na sasa ndo niwaambie ni nini yenye nafanya. Maybe tu wanasikia subscribe lakini hawajui nafanya nini. Mi group hii nini YouTube yangu ni ya kusaidia watu. Kama nimekuwa nikihostingi watu wako na shida, watu labda wamejiweza, unaona. Kama kuna mtu nilipostingi ako na shida akasema yeye aliachiwa watoto na bibi alitoroka, unaona. Watoto ni wadogo sana. Sasa venye alishare story yake pale, kuna watu waliwatch hiyo story, wakabambika na hiyo story yake. Mtu akampigia simu, "Halo, nimeona story yako, hebu shika hii 10,000." Hivo baadaye alipata kusaidika hivo. So hizo ndo vitu zenye nafanya kwa YouTube yangu. Na auntie nimesikia umeniita Mapesa Yetu, si Mapesa Yetu, Mapesa Wetu. Unaona? Mi ni wenyu, unaona? Sasa by the way watu wanasemanga mi ni wao. Sasa ni Mapesa Wetu. Yes. Sasa hata we auntie from now, mi usiniite Brayo.
Lakini unajua jina ya mtu kuzaliwa, unajua mi sikuitangi kwa ubaya. Hiyo unajua sasa ni kitu nilizoea.
Lakini unaona sasa King'ori alifanya nikachukia hii jina, unaona?
So
Sasa sitaki hii jina tena auntie. Aki sitaki hii jina. Auntie tafadhali ukiniita, mi naweza penda sana uniite Mapesa Wetu. Hiyo ndo jina yangu, Mapesa Wetu. Hiyo ingine ndo nitatumia labda nikienda kwa ofisi fulani kuomba kazi, lakini yenye sasa nataka uniitange na hata watu huku nje wanijue, Mapesa Wetu. Mi ni wenyu. Yes.
mi sina shida na hiyo. Hiyo kubadilika, hiyo ni kitu rahisi sana.
So from now,
Mado, na ninakuombea hizo mapesa, hizo mapesa. Si Mungu akupatie tu kwa wingi.
Amen.
Mungu akubarikie tu kwa sababu huyu Mungu ni mkarimu, si mchoyo.
Amen. Ni kweli.
Na ndio unaona hata watu wake si wachoyo. Ndio sababu unaona wanatuonyesha upendo pia, ni kwa sababu ni Mungu, ni watu wa Mungu. So jina itabadilika, Mapesa Wetu.
Wetu.
Yeah.
So hata ukiambia watu kunihusu, usiwaambie Brayo, waambie Mapesa Wetu. Mi ni wenyu by the way. Wenye mnaniwatch, mi ni wenyu. So ndo maana naitwa Mapesa Wetu. Unajua hata wewe ukitaka kuniita jina yangu pale hivyo, hata ukijigamba kwa mabeshte zako nawaambia, "Hey, Mapesa Wetu, enda usubscribe Mapesa Wetu," watu watashindwa, "Ai, yaani mko na mtu anaitwa hivyo?" Ndio huyu mimi hapa.
Na wananiuliza kama hizo mapesa nimegaiwa, ninawaambia aje?
By the way tuongee tu kweli, sasa sina hiyo pesa. Lakini nyinyi ndio mnaweza fanya nipate hiyo pesa. Nyinyi ndio mnaweza fanya. Unaona kwa hiyo support, wao ndio wanaweza fanya nipate hiyo pesa. Actually saa hii tukipatana nayo kwa barabara, sijui hadi ngumu kama naweza. Lakini naweza jaribu sana nikubuyie ngumu, unaona? But najua ukinisupport hapo hivyo, nitaweza hadi soda. Nitaweza.
Hiyo ni kweli kabisa. By the way, support yao inaweza kukuinua na pia ikuweke mahali pengine. Na hata mkipatana, utaweza kununua hata soda.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli kabisa by the hata si soda pekee. Labda hata unajua unasikianga saa zingine kuna maharambee mahali na labda watu wameshindwa kufikisha pesa. So unasikia mimi naitwa Mapesa Wetu. Hadi unaweza niambia, "Mapesa Wetu, manze tumeshindwa kufikisha pesa fulani. Saa hii si utuongezee pesa fulani," kwa kuwa wamenisupport na nimeweza kupata hiyo pesa, unaona? Yes.
Na ombi yachangiwe, anaomba tu that you are subscribe. Hiyo tu, uende tu hapo, ufinye, si waeleze venye mtu anaendanga.
Unaenda pale unaandika Mapesa, kuna ka space hapo katikati, alafu unaandika Wetu, unafinya hapo hivyo, unaona? Inakuletea video zangu zenye nimekuwa nikiinterview watu. Ukishacheza ka video kidogo, pale chini kuna mahali pameandikwa subscribe, unafinya subscribe. Alafu usisahau kufinya hiyo notification bell, inaitangwa aje hiyo all, unajua hapo imejiita all. Alafu after that, after watching, unaweza like, unaweza comment, na hata share na wengine ndo wajue kenye si tunafanya hapa hivi. Si ni familia moja by the way auntie.
Yeah, by the way ni familia moja. Si niliwaomba tu waweze kwenda kwa Mage na walifanya hivyo. In fact saa hii unajua sasa Mage ako na Almost 7K subscribers. Yeah. Na ni hawa tu watu wangu, ni hawa tu watu wangu, hakuna mahali pengine.
Ametoa wapi? Aki manzee, mimi msiniachilie tafadhali. Kama Maggie amefikisha huko, aki naomba tu, naomba tu msiniachilie. Hata saa hivi venye unawatch hii video.
Imagine.
Kwanza fika huko hivyo kwangu, nifanyie hiyo kitu alafu rudi tuendelee na hii video. Eh bana.
By the way ni wazuri. Ukisikia nikikwambia ni watu wa nguvu, si mchezo. Ni watu wangu wa nguvu.
Na sasa juu ya hivyo sasa auntie, by the way sitakuwa napoteanga sana.
So ninaamini.
Most of the time tutakuanga na wewe hapa hivi, tunafanya hizi shoots, na kama tuko hapa labda tumeenda mahali pengine, ama kama umeenda mahali pengine, mi sitaikosekana, tutakuanga pamoja from now. Nitaacha kupotea.
Usiwe unapotea sana. Hao watu wanatakanga tunawasalimia mara mingi mingi, wanajua venye tunaendelea. Pia wao wanafurahi, ni kwa sababu wanatupenda. Yeah, so si nimefurahi.
Nafurahia sana. Nataka sasa next time tukirudi hapa ama mahali penye tutakuwa, tukue na King'ori, ujisikilie na maviewers pia wajisikilie na wajionee. Tushaacha sasa kukosana kabisa. Tuko kimoja.
Sasa hivyo ndivyo unataka. Ni lazima tu sasa ikue ati ni lazima nisikie. Si venye umenielezea na niliona pia kwa King'ori. Si nimeridhika, sina ubaya.
Umeridhika, lakini nataka mafans watuone mimi, wewe na King'ori.
Waone sasa hampigani tena. Lakini sasa unajua kitu moja kwanza, kama anaweza kuja ati na issue sijui ya kurudiana na Suzie ama kuleta mambo mingi, hiyo asijaribu. Kwa sasa niliona na hata Maggie anasema anasaidia mtoto wake, na hiyo ndio furaha yangu. Huwa ninaambia watu, na hii sio ile ati unasemanga na sina kitu ingine na huko ati nimejifichia. Unajua kuna zile zinakuanga hidden agendas ati sijui hata wengine wanasemanga na bado Suzie anapenda huyu King'ori. Mimi mambo ya King'ori na upendo ni kama dunia, mimi kwangu nasema kwangu ni kama dunia na mbingu. Hiyo.
Kurugushuku.
Hivyo. But mi nikisikia ame move on, si nilifurahi tu hata kusikia Mageka anasema ati anapeleka yanga mama yake usaidizi wa mtoto. Hiyo ndio furaha yangu. Huwa ninasema hata nikisikia wamerudiana na bibi yake na waendeleze maisha yao, hiyo mi ndio furaha yangu.
Unajua sasa auntie, kama watu wajui, maombi inakuanga na nguvu sana. So make sure hata wewe viewer, tuombee sana, ombea King'ori, eh? Ombea hii timu yote. Unaona? Maombi yako itafikia Mungu, utapata vita kama hizi zimeisha. King'ori amekaa vizuri na familia yake na kila kitu inaendelea vizuri. So maombi tuweke Mungu mbele. Yes.
By the way, Mungu ni yeye kila kitu, kwa sababu tunaishi kwa sababu ya nguvu zake. In fact, hata mimi hizi madrama zikiisha, watu sasa wanatuona maybe tuko mahali, hata wameniitia lunch, siwezi kosa kwenda kukula, ama maybe kuna issue wanataka tusaidiane. Hiyo ndio kazi yangu.
Unaongelea lunch, sijakuambia kitu. Unaona venye sasa tulirudiana, like tukakuwa sasa sisi tuko sawa kabisa na King'ori. Tulikula nyama, tulikunywa kachai bana.
Wow.
Hey, hapo by then ndo niliamini like King'ori si mbaya. By then tulikula nyama.
Kwani ni yeye alikuwa ananunua?
Si ni yeye ndo alikuwa amenunua. Yeye hata ndo alipromise maviewers ati tutakula. Nilikuwa dhani hata ni uongo. Kumbe ilikuwa ni ukweli.
Wow. Kwa hivyo siku hizi ameanza siku hizi ana earn by the way. Na ni poa kama amejisimamisha. Nilisikia akiambia watu ati Suzie kama haungenifanya hivyo singejua venye mtu anafaa kukaa. Kwa hivyo ninashukuru pia Mungu ni kwa sababu sikuwa ninaifanya kwa ubaya ama kumchukia, lakini ni a learn lesson na pia watu wengine wajifundishe. Hivyo ndivyo inafaa kuwa na kukaa. Yeah, so ninafurahi sana kusikia ati mnakula nyama pamoja, but asikupatie story ya kukuja kumtetea kwa auntie. Hiyo tu mwambie, hiyo haiwezekani.
Ndo maana nimesema maombi iko na nguvu. Unaona ukimwombea, mimi nimuombee, viewers wamuombee. Hii mambo yote sidhani kama itaijirudia tena. Mambo itakuwa sawa, sawa kabisa. Yes.
Hiyo ni ombi langu. Mi hata adui yangu ninamuombeanga viewers, siwadanganyi. Mi hata adui yangu, si umenifanya tu kuwa adui yangu, sijui maybe hata ni kwa nini. Ninakuombea tu Mungu abadilishe hiyo roho, kwa sababu ninajua roho ya Mungu ni ya upendo. Uadui ninajua ni wa shetani, na kwa sababu mimi ninajua ni wa Mungu, mi siwezi taka kurithi chochote ambacho ni cha shetani. Huwa ninajaribu sana nirithi yale ambayo ni ya Mungu, Na ile ambayo itafurahisha Mungu, na pia hata wewe nikikufanya unaona ninakufanyia justice. Hiyo ndio furaha yangu na hiyo ndio ombi yangu. So nimefurahi hata kusikia hivyo, hata kama imekuwa ni kama surprise. Na pia ninaamini hawa watu wangu watakimbia kwako.
Hey,
Waende tu kwa Mapesa Wetu na uandike tu hapo, ucomment, useme tu from Queen Suzy. Nitafurahi na nitashukuru sana.
Make sure wame subscribe. After wamesha subscribe, by the way, si wote ni timu moja. Eh? Venye tu nimekukumbusha tena, kama labda kukiwa na event yote, after umenisupport hapa hivi, maybe nikipata do na uko na shida, mi ndo nitakuwa kukusaidia.
Then another thing, kunaweza kuwa maybe kuna youth pale anashindangwa kufikia Suzy, anaona ni kama hatuta Suzy hata nielewa, but wewe as a youth unaweza kumuelewa vizuri. So si pia naweza pitia pia kwa channel yako.
Of course. Of course. Anaweza fanya ile kitu. Na by the way, pole, hata nilikuwa nimesahau tena kukuambia. Hata wewe mwenye uko pale hivyo unaweza kuwa labda unajua beshte ama wewe mwenyewe uko na shida fulani umeshindangwa kuongea, unaona? Naweza kakuita. Okay, ukishafika pale kwa YouTube yangu, utaona kuna namba nakuwa nimeweka pale hivyo. Naweza kakuita, nikuweke kwa show, utuambie hii ni shida gani yenye umekuwa ukipitianga, ama huyu mwenye umeniletea ni shida gani yenye amekuwa akipitianga, na hapo ndo utaona amesaidika, unaona, na shida zimeishaisha. Yes.
By the way, ama maybe uko na talent. Huyu kijana ako na mambo mingi sana, ni mwimbaji pia.
Nimekuwa kwa 10 over 10 kama dancer. Nimekuwa kwa NTV, nilikuwa inaitwa aje? Nilikuwa hosted huko. Nimekuwa pia kwa ma TV zingine kama KTN. Bado kwa redio nimekuwa kama Inooro FM. Nimekuwa kwa Hot 96. Nimekuwa like kwa media zote juu ya ile kitu yenye nafanya. Yes.
So ni kijana mnaweza kushikana na muende mbali. So ninaomba tu mpeni tu hizo likes, mpeni tu hizo subscriptions. Na ninaamini tutakuwa kwa baraka kwa maisha yake, na usisahau kucomment pale.
So kama labda kuna mtu mwenye anaona ni ngumu sana kwenda kwa hiyo nini, kwa hiyo jina yangu Mapesa Wetu. Unaona hapa hivi chini, si kuna hii link yenye nimeona imewekwa hapa hivi. Si mtu anaweza finya hiyo link alafu impeleke kwa YouTube yangu. Ndio hiyo. Haya.
By the way, cause ni lazima ikue hapo kwa video. So na tutabarikiwa. Turiega muno. So viewers, tutawachia hapo, tuwaambie tu Mungu awabariki sana. Tunawapenda, tunawapenda cause hata nyinyi mnatupenda, upendo wenyu ni wa ajabu sana. Yeah. So muendelee tu kushare, muendelee tu kusubscribe, muendelee kuview, muendelee kufollow, na tulisema ukiview video yote, at least maybe kuna kitu iko pale mbele na hujaisikia, ni kwa sababu umeona video nusu yake. So maliza tu kuwatch video, kuna kitu ya maana tu utasikia pale ndani na itakusaidia hata wewe pia. So see until next time, tuambie.
Tuambie kwa heri, na next time tunakuja hapa hivi na KING'ORI, na bado nitaendelea kutafuta Deno pia yeye ni akam ni mforgive. Until next time, bye.
Huyu Mapesa Wetu atanionyesha maneno. But who am I not to forgive? Si hata Biblia inasema tusamehe. So mimi sina shida. Kama imefika ni wakati wa kusameheana na tuifanye, na ninaamini Mungu atatubariki na tutaenda mbali. So bye for now. God bless you. Amen.